Ujinga mimi sitapata, sitapenda.
Sasa mi nimefanya nini? Hakuna mwanaume.
Last time nilipata nywele yenye sio yangu kwa sabuni yangu yenye nimenunua na pesa yangu, nywele ya mwanaume mwenzangu na mimi ndo nimenunua. Sasa hii mtu anakupigia simu na kuambia uweke loud speaker alafu unaniambia ati ni Omolo. Omolo mgani?
Huyo ni ule kazini wangu yawa.
Hakuna kazini kama hiyo unaongeanga na mdomo ikiwa sexy. Kazini gani unaongea kama uko unafurahia ni kama ni tamu? Ndio huyo anapiga hapo. Sika hiyo simu na weka loud speaker. Sika hiyo simu na weka loud speaker. Weka loud speaker. Sika hiyo simu, weka loud speaker, weka loud speaker.
Omolo. Omolo.
Omolo, Omolo, na umetoka Bondo. Omolo na umetoka Bondo, unaniharibia nyumba. Omolo. Hiyo ndio sasa kazini yako ni babe. Wewe ni babe kwa kazini yako. Kazini siku hizi wanaitana babe.
Wananiitanga bebu nyumbani yawa.
Wanakuita babe. Omolo. Unaniharibia nyumba nikienda nyumbani ni unapiga hapa ati babe, ati mjinga. Unaita nani bwanangu anaita mjinga? Unapatia wanaume wenye hata wana heshima kwa bibi ya wenyewe. Hata kama angekuwa mpango wa kando lakini aniite na jina ya heshima. Ananiita aje mjinga?
Si wewe anakuita mjinga yawa. Amesema
Nani Lencer, kama huwezi ishi na mimi, do the do before the do does. Toka nje urudi kwenyu. Mimi sipendi hiyo ujinga. Hata mimi nilienda kwetu. Enda kwenyu. Uri organize yourself. Kazi yako ni kufanya mambo kidogo kidogo na wanaume hapa. Naenda nyumbani siku mbili umeshaleta Omolo hapa.
yawa kuna
Anakurapia. OG amekuja anakurapia kwa kitanda yangu. Ana perform. OG ana perform Omolo na nimetoka Bondo, nimekuja kwa Odiero kuperform. Ana perform vizuri sana. Wacha kuniletea mdomo mimi.
wacha kupiga.
Huwezi fanya hiyo kitu tena, utakaa kwa hii nyumba bila chakula. Enda wasol ununue chakula yako. Kazi yako ni kutoa tu nguo.
Sasa umesikia akisema alikuja hapa ndani, si ni amesema tu
Mimi bwana yako nikiwa hapa mimi unaniambia nikitaka hata conjugal right unaniambia umechoka. Kumbe unataka kubalance diet. Umeshatoseka na chakula moja. Unataka kubalance diet.
huyo mtu alikuwa anataka
Nyama ya nguruwe imekutosa, pork imekutosa, unatafuta ya mbuzi nje.
anatafuta mama wa kufua.
Mama wa kufua ndio huyo mama wa kufua amesha kufua ukakuwa amesha kuchafua, kwa sasa jifue. Si alikuja kukuchafua? Si wewe ni mama wa kufua, akuchafue ujifue. Mimi kwani nini unaniambia wewe? Natoa msichana huko kama ameparara, nimeleta Nairobi, nimesha kuoza mpaka makucha yako unapaka lipstick. Alafu unaniletea wanaume. Mimi hiyo ujinga si pack and go, enda kwenyu, enda kwa huyo Omolo. Enda kwa Omolo huko. Enda kwa Omolo akurapie.
Sasa huyo Omolo umesikia akisema alikuja hapa kupewa conjugal.
Hiyo kwani anakuita baby, kwani anakuita baby wewe ni bibi yako?
Sinaitwangu abebo nyumbani.
Anaita baby kama nani? Kama nani nyumbani yangu? Kwani nyumbani yenu ni mbinguni? Unaita baby kama nini?
Yeah. Mbinguni ndo watu wanaitwa babe.
We cheka tu, cheka tu, you will see the door. You will see the door today. Na mimi pia nitaleta mwanamke hapa na usiniletee mdomo.
Wewe unajua unadhani kitu unafanya ndo mimi pia nafanya.
Tit for tat, nitaleta mwanamke hapa nikupandishe cheo kuwe mwanamke wakubwa. Mimi usiniletee mdomo mimi. Mimi hutaniletea hasara kila sana. Naenda nyumbani, nimetoka nyumbani.
Wewe unadhani kitu unafanya ndo pia mimi nafanya nikitoka hapa.
Umeshafanya, ndio maana hata una nini, hauna joto ya haraka. Umeshamaliza. Umeshamaliza. Hata usikwe aje ni kama nasika mawe. Umeshamaliza na kinomolo.
Unajua mimi nikitoka nirudi.
Hata sijui nani, hata Odiwo na Samaong ni kama walikuja. Hata Samaong hii kitanda ni wiki ni kama alilala kwa hii kitanda. Mimi najua. Mimi najua. Hii kitanda haikuwa imeingia hapa ndani. Umesha organize. Si wewe unajuanga style. Unaniambia nini wewe? Naenda nyumbani na kuacha hapa badala ukuwe faithful unakuwa na unfaithful. Kwani unadhani wewe ndio unajua wewe ni sweet sweet sana kwa watu? Ni sikupate kwa hiyo nyumba. Let me come back. Mimi unaniletea mdomo ati baby unaitwa baby na Omolo.